Kwa mfano Orest, mimi na wewe ndio tuna date, ndio mtu wangu na nini, umenielewa eh?
Neno kwa mfano kidogo linanipa utulivu.
Mimi na wewe tunatoka zetu Jumamosi hivi.
Ala.
Amazing fulani hivi.
Outing fulani hivi.
Tunasema bwana twenzetu lunch, jioni twenzetu Taifa tukaangalie mpira.
Good.
Umeona eh? Sasa wakati tumetoka, wewe unaniambia bwana na rafiki yangu mmoja, kwa nini nisimwite akajoin na sisi?
Ambaye ni wa kiume huyo?
Wa kiume.
Ah, okay.
Mimi nakwambia fresh tu, hamna shida.
Kama hivi zungu hivi. Haina noma.
Sasa tunatoka, unamkaribisha rafiki yako, let's say Zungu au Zembwela, anakuja pale na mimi tunafahamiana, yani kwa juu juu tu, hatujawahi kukaa pamoja.
Bwana, umesikia nikiwa namtaja taja rafiki yangu fulani, rafiki yangu fulani.
Ehe. Yes. Rafiki yako kaja, tumekaa. Kumbe rafiki yako amenielewa. Na mind you, rafiki yako kama miezi miwili ametoka kugombana na girlfriend wake, wameshaachana huko, kila mtu ameendelea na maisha yake. Kwa hiyo jamaa bado yuko kwenye struggling ya kutafuta tafuta wapi apate tulizo la roho.
Ndo aanze kunyang'anya watu.
Sasa bwana, wakati tunazungumza, yule jamaa akapenyeza chini business card.
Ampenyezea, anampenyezea shemeji yake yani.
Yani Zembwela ananipenyezea mimi ki business card.
Na anakosea namgonga kwenye paja yule bwana.
Ala.
Wakati ndio uko kwenye harakati za kupenyeza business card, mara kapa
Namgonga ule si kwenye paja.
Mimi naona kuna nini tena, upaka au vipi?
Sawa.
Kuangalia unakutana kwa mkono.
Sasa scenario kama hii naomba tusaidiane, nani ni mwenye kosa? Yule kaka anapenyeza business card kwa demu wa mshikaji wake, na yule mwanamke alikuwa anaona hizo process zote kwamba kuna kitu huyu jamaa anakipenyeza huku chini. Yule dada akanyoosha mkono akachukua ile business card akaiweka kwenye pochi, wakaendelea na story.
Na mwamba ameona yani.
Mwamba hajaona, mwamba yuko busy na mambo yake. Yaani mtu bee tu hapo mnacheza watu wawili tu. Umenielewa eh? Wamemaliza pale na nini na nini, wakaagana, wakaendelea na maisha yao. Yule dada akamtafuta yule bwana. Sasa jamani, umepewa business card, huwezi kujua nini ambacho kilichopo.
Kuna mchongo gani?
Mchongo usingeusema hapa mbele ya mtu wangu.
Yupi?
Mchongo gani huo?
Inawezekana jamaa anamjua mshikaji wake, labda mtu wa kukaza na nini.
Hebu tuendelee kwanza. Tuendelee.
Yule dada akampigia simu yule bwana. Aba bwana, ulinipa hii business card na nini? Kuna nini?
Chini ya meza, mbona umalizie nipa hivi
Sawa, chini ya meza kuna nini? Akamwambia bwana, tafuta time mimi na wewe tuzungumze.
Chini ya meza.
Akaambia kama siku ile tulizungumza mimi we na mtu wangu, basi kama ni mazungumzo kwa nini tusije kama tulivyokuwa timu siku ile tukae tuzungumze? Kama njoo peke yako shemela. Mwanamke akamwambia sawa, hamna shida. Si unataka kuzungumza na mimi? Hamna neno. Kwa hiyo wakakutana.
Mke wake alimwaga mwamba nani? Dada alimwaga jamaa.
Jamaa akatoa business card bila
Mbona una haraka sana?
Jaribu kufikiri kwa sauti.
kumshirikisha rafiki yake, na bibie kaondoka kwenda kuonana na rafiki wa bwana wake bila kumshirikisha boyfriend wake.
Tulia, tulia.
Hapo ndo nilipokuwa napata.
Tulia mjomba, usikie mchana.
Ehe, kwa hiyo wakakutana kule, wakaanza mazungumzo. Jamaa akamwanzia story mbali, unajua mimi sasa hivi nina tatizo kidogo la kisaikolojia, nilikuwa na girlfriend wangu, tukagombana, tukaachana. Kwa hiyo jamani, shemeji, naomba kidogo uwe karibu na mimi kwenye masuala ya ushauri na nini, kwa sababu ninavyojiona naelekea sio sehemu nzuri, hivyo hivyo hivyo. Sasa wakati wako katika harakati za kuzungumza, Mungu si wa thumani, akatokea yule bwana.
Chineke.
Atulia, tulia.
Rudi ukae Orest, unaenda wapi?
Tulia.
Yule jamaa akatokea, yule si fulani, afu si mshikaji. Akawasogelea pale.
Jamani, sasa hizi.
Bibie sasa akaanza, unajua baby, baby yani unajua, yani baby usinifikirie vibaya, yani nakwambia hivi baby, yani baby. Akaanza kuhangaika. Yule jamaa akaambia vipi? Hamna shida, usi shemeji yako, si rafiki yangu, si mmekutana, endeleeni na mazungumzo. Mimi nimepita niwasalimie kwa sababu nilikuwa nimewaona tangu alivyotoka yule kaka pale siku ile mpaka leo. Aliblock namba yule dada, akavunja mawasiliano na rafiki yake, yani wakaishia hapo. Sasa yule dada anasema hivi, mimi kosa gani ambalo nimefanya?
Alioni.
Yaani huko mbona mbali? Mtiti ungeanzia siku ile ile kupeana business card chini ya meza.
Ndio.
Nia ni ovu. Yaani hata kama hujatenda tukio, ulikuwa na nia ovu.
Ovu.
Nia ovu ni kosa kisheria.
Sasa sababu mwenye nia ovu hapo rafiki wa boyfriend wake au yeye jamani?
Wote wawili.
Mbona
Wote wawili.
Mpaka kaembe.
jamaa si unamuona kabisa huyu demu wa mshikaji wako kweli?
Wanaume sifa yao moja kubwa, labda nikusaidie na tusaidiane, uwaga wamaanishi wanapotongoza, ila wanamaanisha wanapokubaliwa.
Kuna marafiki wengine unakuwa nao kwenye maisha yako. Mungu huwa anatafuta njia ya kuonyesha kwamba sio marafiki.
Yeah.
Huyu bwana pamoja na hatua alizozichukua kaka ambazo mimi naziunga mkono 100%
100%.
Kwa mpenzi wake.
kwa mpenzi wake na kwa hapana wote.
Si angedeal na rafiki yake.
Wote.
Hii hapa mizani imebalance, dada si wa mfano, yule
Salma, unafeli. Unafeli.
Kosa moja aliachi mke.
rafiki sio hakuna yule
Jamaa si mfano.
sio mfano kabisa Salma, kiukweli.
Ile nature ya wanaume kutesti testi, wao waga unajua hawakubaliki wanaume. Yaani anayekubali ili litokee hili swala ni mwanamke. Yaani mwanamke akisema hapana, mwanamume huna namna nyingine yoyote ya kulifanya hili swala liwe ndio.
Inawezekana labda yule kaka pengine kwa mawazo ya yule dada alikuwa anapewa ile business card chini ya meza ili pengine aweze kusikia mengi zaidi yanayomhusu rafiki yake.
Chini ya meza. Na sasa katika hayo
Ngoja nikwambie, inawezekana jamaa alikuwa na mengi sana ambayo yanamuhusu rafiki yake. Atamueleza vipi shemeji?
unataka kunifahamu mimi kupitia watu?
Atamwambia vipi shemela? Inawezekana una mengi sana.
Ngoja kwanza, twende by Salma, twende taratibu.
Nani, kwani ngoja nikuulize swali Zembwela. Hujawahi kuwa kwenye mahusiano ambayo pengine girlfriend wako ana rafiki yake, ukajaribu kutaka kumdodosa tu, bwana mimi nataka kuingia pale, au bwana mimi nimeshaingia pale, lakini hebu niambie, naweza nikatulia?
Good morning. Habari za asubuhi.